Dada, mambo zenu?
Poa.
Mnatokea?
Natokea Katonga.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Tatu.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Ehe. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba Sport Club.
Nini kinakuvutia kuja kuangalia mchezo wa leo?
Mchezo wa kwanza naupenda. Simba tunaipenda. Yaani Simba kama Simba naipenda. Kwa hiyo taratibu. Kwa hiyo yani hivyo yani.
Unaipenda kiasi gani Simba?
Yaani kwenye 100 haijapungua hata moja.
Ila si wewe si mtu hapa hapa Kigoma. Kwa nini ushabikie Simba na sio Mashujaa?
Damu yangu Simba.
Kwa hiyo kisa damu yako nyekundu.
Damu yangu nyekundu ndio.
Wewe mwenyewe damu nyekundu ila si shabiki.
Naipenda kwanza Simba tu, acha ni hivyo hivyo Simba.
Vipi leo ukikuta matokeo Mashujaa wanawafunga?
Kwenye mpira kuna matukio mawili, kushinda na kushindwa. Si ndio hivyo? Kwa mimi napokea yote, matokeo yote napokea ni sawa. Ikishinda Mashujaa basi mimi ni wa Kigoma, ikishinda Simba bado mimi ni Simba.
Kwa hiyo ni shabiki wa timu itakayoshinda.
Mimi ni shabiki wa Simba. Mimi ni Simba bwana.
Inakuwaje?
Fresh.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Mashujaa.
Wewe ni shabiki wa Mashujaa?
Yeah.
Kwa nini umekuja mapema yote? Kwani usingekuja mida saa 9 saa 10?
Nimekuja mapema kwa sababu kwanza mechi iko nyumbani. Mechi iko nyumbani, kwa hiyo hii ni fursa kwetu wana Kigoma. Unasikiaga huko juu kwa juu tu, tunamsikia Chama, tunamsikia Kibu. Kwa hiyo leo imekuja nyumbani, lazima tuje mapema yani.
Kwa sasa wewe umekuja kuangalia wachezaji wa Simba na wakati shabiki wa Mashujaa.
Swala la kuja kwenye mapema, nimekwambia kwanza kuna fursa kwetu sisi wana Kigoma, Simba kufika hapa. Tunaona kwamba ni fursa, uwezekano wa kwenda Dar es Salaam kule nauli kubwa nini. Kwa hiyo tumekuja mapema kuangalia Simba anavyokufa mapema.
Bwana, mambo vipi? Wewe inakuwaje kaka?
Bana fresh ni aje?
Mwanangu umetokea wapi? Mbona kama umetokea mbali kwa kutembea?
Mimi nimetokea mbali kwa kutembea nyumbani, mimi Mwandiga, ila mimi naishi Dar es Salaam. Rais wa mashabiki wa Simba, timu Kidedea, Muhani Kikoko, Kikoko ni Tambwe, Kigoma da kwa miguu.
Bana, mapenzi yako kwa Simba yametoka wapi? Kwa sababu tunaona mapenzi mpaka unajichola hivi, na maana mapenzi ambayo yamezidi kipimo. Haya mapenzi yanatoka wapi?
Ufupi sisi Waha au watu wa Kigoma tayari sisi ni damu. Sisi tumechanjiwa kabisa kuwa Simba. Kwa hiyo naamini Kigoma nzima 90% basi 75 ni mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba. Sawa, asilimia 10 15 ndo mashabiki wa timu ya CCM.
Kwa nini CCM?
CCM kwa sababu si kijani na njano. Na Kigoma habari ya CCM yani ni kama dini au sio? Sisi ACT Chadema kipindi hicho. Kwa hiyo hata Simba damdamu kitambo tu, yani tokea ukoo wa mababu na mababu mpaka leo tumelisi hadi wajukuu.
Mapenzi yako kwa Simba Sports Club yanatoka wapi? Ingalikuwa wewe ni umesema ni mzaliwa wa Mwandiga na unakaa Mwandiga, na tunaangalia leo Simba anacheza na timu hapa hapa Kigoma. Mapenzi yako hasa kwa timu ya inayotokea Dar es Salaam yanatokaje na kuwa kiasi hicho?
Kama nilivyokuambia kwamba Simba ni timu ya Waha. Sawa, Waha ndio wenye timu yao. Kwa hiyo hata hichi kipindi ambacho klabu yetu inatafuta makazi, mechi za kuwa mwenyeji, tulikuwa tunaomba tu uongozi, kama utakuwa unasikia Huba iko live, mwenyekiti wangu Murtaza Mangungu, uwanja huu hapa Lake Tanganyika, wana Kigoma tupo, timu yetu tunaisapoti. Mechi zozote ambazo wanataka kuja kucheza waje wacheze Kigoma, sisi tunaingia tunajaa tu kama wote.
Bana, nini hasa mategemeo yako kwa mchezo wa leo? Tukiangalia kwamba Simba anacheza na timu ya hapa Kigoma, hasa Mashujaa ambayo nayo sio timu nyepesi kama tunavyoifikiria, si ndio? Mategemeo yako wewe kama shabiki unategemea nini kwa Simba Sports Club?
Mategemeo ni kwamba kutokana kwamba hii timu ni ya kwetu, ni ya Kigoma na wana Kigoma wote wako pamoja na nani na Mashujaa, ila kwa siku ya leo inabidi watufanyaje, watusamee kidogo, tufanye shughuli yetu, tukimaliza watakayokuja tutaendelea kuwa pamoja.
Wewe unavyosema sasa, utabiri wako, Simba mnaenda kushinda ngapi?
Kwa sababu ni ndugu yetu Mashujaa, itabidi tupige tatu tu.
Wafungaji unahisi ni nani na nani?
Wafungaji Jobe ataingia mara mbili na Mwamba kama kawaida, sababu leo yupo Clatous Chama kama kawaida yake atatupia mzigo mmoja.
Bana, huyo ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Yeye anasema kwamba kwa leo kwa sababu Mashujaa ni timu yao ya hapa hapa Kigoma. Kwa hiyo toto, njoo njoo njoo. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Na wazazi wako ni Simba?
Eh.
Kwa hiyo wewe umerithi kwa wazazi.
Eh.
Unaipenda kiasi gani?
Naipenda sana.
Wewe unampenda mchezaji gani Simba?
Sako.
Unampenda Sako? Sako. Bado yupo Simba?
Sijajua.
Haujui ile unampenda. Leo utaingia uwanjani?
Ah ah.
Hautaingia. Ile unafurahi hata ukiona wachezaji wanaingia.
Eh.
Nao ni mashabiki wamejitokeza hapo uwanjani. Dogo, wewe ni timu gani?
Simba.
Na wewe ni Simba? Kwa nini sio Mashujaa na wewe ni mzaliwa hapa Kigoma?
Ndio.
Mi nimependa tu Simba.
Wewe unampenda mchezaji gani Simba?
Eh.
Unampenda nani?
Sakho.
Unampenda Sakho nawe? Au huyo ni ndugu yako?
Hapana.
Sio ndugu yako, ila unampenda Sakho.
Eh.
Hapo uwanjani hawajajitokeza mashabiki wa timu ambazo zinacheza kwa siku ya leo, kwa maana kwamba Simba Sports Club na Mashujaa FC. Tunao mashabiki wa timu pinzani, yani tukiwa tunasema watani wa jadi, tunao mashabiki wa Young Africans ambao sasa hatujui leo watasimama upande gani, lakini bila shaka watasimama upande tofauti na Simba Sports Club. Huyu ni shabiki wa Mashujaa nadhani, kama sio. Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Chazi Makongo.
Umetokea wapi?
Nimetokea Kigoma mjini hapo.
Umetokea Kigoma mjini.
Yeah.
Leo umekuja kama shabiki wa timu gani?
Mi ni Yanga, lakini of course today niko upande wa Mashujaa.
Kwa nini wasapoti Simba?
Kwa sababu Simba na Yanga si unajua unyama ni mwingi.
Lakini mambo haya yanaweza kugharimu kwa sababu jana tu umetoka ku draw. Unategemea na leo wafungwe au wa draw wenyewe? Au mategemeo yako ni yapi?
Mi naombea wawapige.
Wawapige.
Mashujaa wapige mtu ili mzani ubalance.
Na unahisi inawezekana?
Inawezekana kwa sababu ukiangalia historia background, Simba mara nyingi waga anapoteza kwa Mashujaa. Alafu special leo Mashujaa yuko nyumbani.
Utegemee kwamba atafungwa.
Anaweza akafunga akijitahidi sana akasare.
Unahisi kama Simba atapigwa ngapi kwa maoni yako?
Anaweza akapigwa 1-0 au akatoa draw ya 1-1. Yeah.
Bana, nakushukuru sana.
Asante.
Tunao watoto hapa. Ndugu yangu, wewe ni timu gani?
Yanga.
Wewe ni Yanga. Kwa nini umekuja kwenye mechi ya Mashujaa na Simba?
Nimekuja kuangalia mpira.
Kuangalia tu.
Eh.
Wewe unataka nani apigwe?
Simba.
Simba apigwe.
Ndio.
Wewe baba yako ni shabiki wa timu gani?
Wa Yanga.
Mama.
Yanga.
Wote ni Yanga.
Hapana. Dada yangu ni Simba.
Dada yako ni Simba.
Ndio.
Kwa nini sasa uliamua kuwa Yanga?
Nilipenda tu jinsi wanavyocheza.
Unampenda nani pale Yanga kwa sasa hivi?
Pacome.
Unampenda Pacome? Hawa ni watoto ambao Kigoma bana hapajapoa, sio watu wazima tu wala wamama kwa wakaka, bali hata watoto nao wanajua mchezo. Sasa tukiangalia kwamba wachezaji watoto wote ambao wamejitokeza hapa uwanjani wamebobea kwenye masuala ya michezo, wengine wakiwa wanapenda wachezaji ambao washatoka kwenye soka kwa sasa hivi, tuseme kwa klabu ya Simba Pape Ousmane Sakho, lakini yupo shabiki wa Yanga ambaye anasema yeye ni shabiki wa Pacome Zouzoua. Bana, nikikulipotia moja kwa moja kutoka hapa viunga vya CCM Lake Tanganyika, mimi naitwa Bosco Kabila na hii ni Uba TV.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.